Haleluya. Ningependa niwafundishe kitu kimoja kitatusaidia sana sana sana. Ukiwa ni mwanamke ambaye umeolewa, lazima ujue kibibilia wewe ni nani kwa mume wako. Lakini pia ukiwa ni mwanaume ulieoa, lazima ujue wewe ni nani kibibilia. Sasa leo nataka niongelee mwanamke ni nani kibibilia. Namba moja, Biblia inazungumza kwa mwanamke kama msaidizi wa mwanaume. Mpango wa kwanza wa Mungu haukuwa kuumba mwanamke, ulikuwa ni mwanaume. Lakini akaona kuna vitu ambavyo mwanaume anahitaji msaada wa mwanamke, ndipo akamuumba mwanamke kutoka kwenye ubavu. So alimfanya mwanamke. Kama alitoka kwenye ubavu, maana yake ni sehemu ya mwanaume. Ndio maana mkifunga ndoa mnakuwa mwili mmoja. Sasa lazima ujue mwanamke yoyote kwenye ndoa ambaye atataka kuhama kwenye nafasi ya kuwa msaidizi, akataka yeye kusimama mwenyewe, kutengeneza utawala wake ndani ya ndoa, hiyo ndoa huwa haidumu. Na shetani akitaka kukuharibu, anachokifanya ni hicho. Hapa mwanamke ataanza kumpa mipango. Mipango, yani atamfanya aanze kuja na mipango yake ambayo ataanza kwanza kujiona yeye kwamba anahitaji kufanikiwa. Sio tunahitaji kufanikiwa. Ataanza kujiona kwamba ninahitaji kufanikiwa. Hapa ndo zinaanza story, nyumbani kwangu, wazazi wangu wajenge nyumba, wafanye nini, wafanye hiki, nahitaji kujenga nyumba kwa wazazi wangu. Ukiwa ni mwanamke na ukaanza mawazo kama hayo, kimbilia maombi mapema. Umenielewa? I'm telling you. Mwanamke umeumbwa kuwa msaidizi wa mume wako, na katika usaidizi wa mume wako ndiko Mungu ataachilia baraka zako. Kuna watu baraka zenu zimefichwa ndani ya ndoa na lazima ufuate kanuni. Umenielewa? Hiyo ni namba moja. Namba mbili ni mlinzi. Mlinzi maana yake ndo kwenye usaidizi huko pia. Maandiko yanasema nini? Msaidizi kasome kitabu cha Mwanzo, hii mlinzi kasome kitabu cha Yeremia. Mungu amefanya jambo jipya duniani kwamba mwanamke atamlinda mumewe, mke atamlinda mumewe. So wewe ni mlinzi, mlinzi kwa maombi. Ndio maana mwanamke asiyeomba ni hasara kwa mume wake. Kama Abigaili asingekuwa mtu ambaye anaomba, pengine huyu mume wake Nabali angeharibikiwa mapema zaidi. Lakini unaona ni kwamba mume Nabali hakuwa na hekima. Abigaili alikuwa na hekima na bado ndoa ilienda vizuri. Ndoa yoyote ambayo ina matatizo matatizo ni upumbavu wa mwanamke. Ndio maana maandiko yanasema nini? Mwanamke mpumbavu ataivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, sio mwanaume. Na hata mfano wa Nabali, unaona Nabali alikuwa mpumbavu, Abigaili alikuwa mwenye hekima, na tunaona ndoa yao iliendelea. Na unaona Nabali alikuwa tajiri, alikuwa tajiri kwa sababu ya hekima ya mwanamke. Lazima uelewe kitu kimoja. Kwa nini sasa Nabali akaendelea kuwa tajiri wakati ni mpumbavu? Kwa sababu Abigaili alikubali kuwa msaidizi wa mume wake. Hakuamua kusema mume wangu ni mjinga naanzisha sasa empire ndani ya no. Namba tatu, mwanamke atatawaliwa na mwanaume. Kama hivi vitu hausubmit, rafiki yangu, hivi vitu unaviona havi make sense kwako na wewe ni mwanamke, nataka nikwambie tu ndoa hiyo iko matatani. Unamhitaji Yesu mapema sana, mapema sana, kabla it is too late. Na watu wote ambao wanapinga hii kitu kwenye ndoa zao wana matatizo. If you cannot submit to your husband, kama hauko tayari kutawaliwa na mwanaume, usiolewe. Kuna wanawake wanaingia kwenye ndoa, anataka kuleta ajenda zake, empire zake, utawala wake. It is very difficult. Mwanaume anayejielewa, labda uolewe na kibenteni au hawa ambao wapo wanaletewa chakula tu wana enjoy. Lazima ukumbuke siku ambayo Eva alileta chakula Eden, ndio siku ambayo walianguka kwenye dhambi. Mwanaume yoyote ambaye analetewa chakula amekaa pale nyumbani na hana matatizo yoyote, ni mzima wa afya, hana shida na anachekelea tu, huyo ana shida. Lazima ndani yako uumie. Mmenielewa watoto wa Mungu? Lazima uwe tayari Umenielewa eh? Lazima uwe tayari kutawaliwa. Maandiko kwenye Efeso yanasema nanyi wanawake mtawatii waume zenu, alafu wanaume wanaambiwa watawapenda. So mwanamke, kazi yako ni kutii. Chochote ambacho utafanya nje ya utii, utaomba maombi mpaka utatoka jasho na Mungu hatakujibu because upo kinyume na neno lake. Mungu ajibugu watu ambao wapo kinyume na neno lake. Haleluya. Yes. Kabisa nawaambia. Wewe unataka kuanzisha empire ndani ya empire. What is that? Yani upo kwenye utawala labda, kwenye dola kuna mfalme. Alafu ndani ya ufalme unataka kuanzisha ufalme wako. Huyo mfalme atakuacha? Lazima mshinde hii. Mwanamke unaanza kuandaa mazingira ya kwamba na wewe sawa, na mimi tu nitaanzisha tu kazi. Mnaanza kushindana. Wewe umekataa kuwa msaidizi. Haijalishi ni mpumbavu kiasi gani. Abigaili alinyenyekea kwa mume wake, japo mume wake alikuwa mpumbavu. Na ndio maana unaona walikuwa matajiri. Yaani ndoa ina mafanikio lakini mwanaume ni mpumbavu. Hiyo it is very possible. Usitegemee familia au ndoa ya mwanamke mpumbavu, mwanaume ana hekima ikaendelea. Ni ngumu sana, kwa sababu anayevunja ndoa huwa ni mwanamke. Mwanaume anaweza akawa mjinga, mpumbavu, lakini ile ndoa isivunjike kama mke wake ana hekima. Wakikutana wote wapumbavu, hiyo ndoa haipo. Umenielewa mpaka hapo? Yes. Na kibibilia, kwa sababu mwanamke amefanywa kuwa mlinzi, mwanamke ana nguvu zaidi ya kumbadili mume kuliko mume kumbadili mwanamke. Umenielewa eh? Lazima ujue hiki kitu. Na usije ukaingia kwenye ndoa ukasema nitambadili. My friend, kama umeshindwa kumbadili kabla hujamuoa, kwenye ndoa ukiingia utaanza kuumia, kwa sababu utataka abadilike haraka. Utaona kama inachelewa. Haleluya. So kama una mpango wa kumbadili, mbadili huko huko kabla mjaingia kwenye ndoa. La sivyo, ndugu yangu, utapitia wakati mgumu. Nataka nikwambie wewe kama ni mwanamke, namba 4 nimesema lazima umtii mume wako. Msaidizi, si ndio? Mlinzi, utawaliwe, alafu utii. Hata kwa mfano unakuta mume wako unataka kuanzisha kitu fulani, si ndio? Anakwambia hiyo hela hana. Alafu akishakwambia hana hela, bila kumwambia unaenda labda kuchukua hela somewhere, unaanzisha ile biashara. Unajua hiyo ni nini? Ni kukosa utii. Yes, ni kukosa utii. Kama ni maelekezo ya kimwili ya biashara, si ya nini ya nini, unatakiwa kumtii mume wako. Kitu pekee ambacho huwezi ukamtii mume wako ni kutii kwamba usimwamini Mungu. Hicho tu. Yaani ni hivi, yani kitu pekee ambacho huwezi ukatii ni kutomtii Mungu. Ikisha kuwa kutomtii Mungu, hapa hata mwanaume anakuwa chini, kwa sababu ukiangalia hierarchy, anaanza Mungu, linakuja kanisa, alafu kwenye ndoa naanza mme, anakuja mke, watoto. Sasa huyu mme kama hatatii aliye juu yake, akamlazimisha na huyu mwenzie asitii aliye juu yake, huyu aliye chini ana uhalali wa kusema hapana, mimi nitamtumikia Mungu. Haleluya. Unajua maandiko yanasema nini? Imetupasa kutii mamlaka zote, maana zote zinatoka kwa Mungu. Ukisoma Biblia utagundua Danieli alimtii mfalme vizuri sana, ananyenyekea, anafanya nini. Lilipokuja jambo la kutokumwabudu Mungu, unaona Danieli hakutii na bado Mungu alimtetea. Umenielewa? Yes. Wewe usije ukasema tu mume ananiendesha sana, namwambia nianzishe biashara hataki, namwambia afanye, kama hataki tulia. Wewe si msaidizi. Wewe kama hataki kuanzisha biashara tulia. Kama hataki kukupa hiyo hela pengine hana, tulia, piga magoti. Wewe si ni mlinzi wa familia, piga magoti, omba, afu uone kama hatakupa. Kuna wanawake wangapi humu kwenye madhabahu waume zao walikuwa hawaombi, sasa hivi wanaomba tena, wanaambia niombee mke wangu.
Walikuwa hawataki waende kwenye maombi, sasa hivi wao ndo wanawasindikiza kwenye maombi. Lakini wewe unataka kushindana kimwili, hutaki kufuata kanuni za Mungu. Wapo wanawake jamani. Kwanza ukiona hii vitu, Roho wa Mungu jana alikuwa ananiambia, kwa sababu nilikuwa na deal na mdada mmoja hii kesi. Namba moja, lazima ujue kama unapitia hii hali ya kuona kulazimisha mambo, kukosa utii, kusimama sio msaidizi tena, unataka kusimama wewe ndo emperor sasa, mfalme wa hiyo familia, unaenda kinyume na Mungu kwanza. Na ngoja nikwambie, hiyo ni roho ya kwanza, either jini mahaba au ni mizimu. Mtu wa namna hii, ukiwa na hii kitu unanipinga ninachokwambia, unaotaga ndoto unafanya mapenzi, unaotaga ndoto za marehemu, unaotaga ndoto za majoka. Muda mwingine anakukimbiza, muda mwingine umekaa nayo. Unaotaga ndoto unakimbizwa na ng'ombe. Yaani kati ya hizi ndoto lazima moja. Unaota uko baharini, unaota unafanya mapenzi, unaota unajifungua afu mtoto ana meno au ni mtu mzima tayari. Ukishakuwa na hizi dalili ni ngumu sana kuwa kumtii mume wako, kwa sababu ni roho ambayo itakuwa inakwambia usitii. Kazi ya shetani ni kuharibu ule mpangilio ambao Mungu ameuweka kwenye ulimwengu wa roho, kwamba mke atamtii mume, anageuza; mwanaume atampenda mke, anageuza; kila kitu anageuza. Alafu anaanza kukupa sababu za kwa nini anapaswa mume wako akupe hela za kuanzisha hiyo biashara, na hautaangalia anazo au hana, wewe utasema tu anazo. Why? Ni spirit, ni roho. Na mwanaume ayote ambaye amefeli kumpenda mke wake, sawa, ataota ndoto hizo hizo nilizosema. Umenielewa mpaka hapa? Just understand this my friend, ni mambo ya kiroho haya. Huu ujumbe kila mmoja usikie, hasa wanawake. Mwanamke yote asiyezingatia hayo mambo niliyotaja hawezi kudumu kwenye ndoa, hawezi kudumu kwenye ndoa. Na hata sasa hivi anaponisikia ndoa yake na matatizo. Sasa nimeshakwambia hivi, kama unaona una tatizo, maana yake kuna roho, ulitafute, nitakuombea. Wewe niambie tu hali yako, niambie ukweli kwamba iko hivi, mume akisema hiki naona kama ananitukana, nimetaka nawaza sana kuanzisha himaya, nawaza familia. Ukishaona unawaza familia ulikotoka na ni mwanamke, wewe una matatizo, unahitaji tukuombee. Unawaza kumjengea sijui mama nyumba, wewe ni mwanamke, unawaza sijui kufanya nini na huna chochote, hiyo unampressurize mume wako, huna kazi yoyote, uko busy, una pressurize, unataka kumuua huyo mwanaume. Wanawake wengine wanajua hana hela, uko busy tu, uko busy kila siku, naomba hela, naomba milioni 50, milioni 50, wakati hata yeye hiyo milioni 50 hajawahi kuishikilia. Hilo ni pepo linakupressurize, nataka limtoneshe kidonda moyo wake aharibikiwe. Huu ujumbe ukusaidie kuelewa. Mungu akubariki.